Siku zote huwa wanasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Naamini kwamba umeamini haya maneno hayakuwa ya uongo hata kidogo. Wote tumeona jinsi ambavyo Kawina anapambana kuhakikisha kwamba mke wake Leyla hakutani na mwanaume yoyote yule na hatoki kwenye nyumba, lakini anachokosea ni kwamba bado anamleta mlinzi. Sasa huyo mlinzi ni jinsia ya kiume. Unafikiri kwamba Mr. Kawina ni mjinga au anajua anachokifanya? Sasa itakuwa ni vema kama utasubscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Naam, leo tutamzungumzia zaidi Manyanya na kile anachokwenda kukifanya mara baada ya kurudi. Ukijaribu kuangalia sura yake ilikuwa ni nyingine kabisa, ni kiufupi ni kwamba amebadilisha muonekano wake. Hii ni tafsiri ya kwamba amekuja kikazi zaidi, kwa sababu mwanzoni hakuwa serious na masuala yanayoitwa mapenzi, lakini this time muonekano wake mpya, namna ambavyo ameshevu ndevu zake, amebadilisha mtindo wa nywele zake, hii inaashiria kwamba amekuja kufanya mauaji kwenye hii nyumba. Yani kifupi ni kwamba Kawina atakuja kupona wakati ambao atakuwa ameshachelewa kabisa. Sasa ni kipi ambacho kinakwenda kutokea? Unafikiri kwamba Leyla anachokifanya ni sahihi? Wote tumeona jinsi gani Leyla amepambana kuhakikisha kwamba Manyanya anarudi humu ndani, na ni moja kati ya mpango ambao hata Mr. Kawina alitakiwa kuelewa kwamba kuna kitu ambacho mke wake alikuwa kikilenga pindi ambapo alimpatia taarifa ya kwamba kuna watu huwa wanaruka humu ndani, hivyo basi anahitaji mlinzi. Hivyo basi kitu kama hiki hapa, angekuwa ni mwanaume yoyote yule ambaye anatumia akili kubwa, angegundua kwamba Leyla alikuwa akitaka ujio wa Manyanya tena. Ya, kitu kama hicho hapo. Unajua kitu ambacho kinamfanya Mr. Kawina ashindwe kabisa kuwa na hofu na Manyanya, aamini kabisa kwamba Manyanya ni mtu ambaye ni salama, hana madhara, yani kiufupi ni nyuki wa mashineni. Ni maneno ambayo Manyanya aliyazungumza kipindi ambapo alikuwa akifanya kazi ya kufyatua matofali. Yale maneno yaliweza kumuingia na kuamini kabisa kwamba Manyanya ni mtu ambaye ameshateswa na mapenzi na hataki kabisa kuingia kwenye haya mahusiano. Sasa asijue kwamba yeye ni mtu ambaye ana mwili kama alionao yeye, lakini pia ni mtu ambaye anakula na kushiba, kitu ambacho sio cha kumwamini mwanaume yoyote yule. Sasa sijui ni kipi ambacho kinamfanya mpaka wakati huu asigundue kabisa kwamba mke wake kuna sehemu anaipata raha, na kitu ambacho kingemfanya zaidi Mr. Kawina agundue kwamba mke wake anatabasamu kutokana na kwamba anafurahishwa na mwanaume mwingine ni kwamba Leyla hajawahi kuzungumzia kitu chochote kile kuhusiana na kumuomba mume wake atafute tiba ya swala lake. Yani hajawahi hata siku moja kumwambia mume wake ya kwamba changamoto hii itakwisha lini, hili tatizo la kutosimamisha ume wako litakwisha nini. Hiki ni kitu ambacho Mr. Kawina alitakiwa ajiulize mara mbili mbili, kwa sababu kwa mwanamke yoyote yule ambaye hajaguswa na mwanaume lazima awe na kitu kama hiki hapa, lazima hali kama hii hapa itamkuta. So hiki ni kitu ambacho kilitakiwa kiweze kufanyika kwenye episode hii, na haya ndo makosa makubwa ambayo naona kabisa Mr. Kawina anazidi kuyafanya siku hadi siku. Sasa ni kipi ambacho kinakwenda kutokea kwenye episode ya 34? Nafikiri kwamba nina majibu ya maswali ambayo wengi waliweza kuachiwa pindi ambapo walikuwa wakitazama episode hii hapa. Wote tuliweza kushuhudia kwamba Manyanya amerudi na mwonekano mpya. Hii inamaanisha kwamba hii ina tafsiri ya kwamba amekuja kwa ajili ya Leyla wala hajakuja kwa ajili ya kazi. Hicho ndo kitu ambacho nimekiona na naamini kwamba wengi mtakuwa mmegundua kitu kama hicho hapo. Lakini ulishawahi kujiuliza kwamba siku za mbele ama episode zinazofuata zitakuwa ni siku ambazo atakwenda kukamatwa ama atakwenda kuingia kwenye mtego wa Mr. Kawina? Kitu kama hicho hapo unatakiwa ukielewe. Sasa kaa na mimi nitakujuza ni episode ipi ambayo itakuwa na matukio haya hapa, na episode zinazofuata zitamfanya Mr. Kawina azidi kuwa na wasiwasi mkubwa zaidi kwa sababu ya mwonekano ambao amemuona nao Mr. Manyanya. Huo mwonekano sio wa kawaida hata kidogo, hivyo lazima atakuwa na wasiwasi ya kwamba Mr. Manyanya kuna kitu anaweza akamvutia mke wake. Hivyo kwa wakati huu Mr. Kawina atakwenda kuwekeza nguvu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba Manyanya hakutani na mke wake Leyla hata kidogo. Yes, kitu kama hicho hapo. Yani episode Zinazofuata Leyla atakwenda kuishia ama atakwenda kupitia maisha magumu kwa kweli, kwa sababu mme wake hata ruhusu kumuona Leyla akitoa kwato zake ama akipiga hatua kutoka ndani kuelekea nje, kwa sababu anaamini akitoka nje atamuona Manyanya kwa jinsi ambavyo amependeza. Unajua alikuwa na amani Mr. Kawina kipindi cha nyuma, kwa sababu Manyanya alikuwa anaonekana kama mnyama fulani hivi, yani mtu ambaye hajijali, kama nyani sio nyani, sokwe sio sokwe. Hivyo aliamini hata akikutana na mke wake hawezi akamtamani hata kidogo, lakini kwa muonekano huu mpya ambao Manyanya amekuja nao, hashallah, lazima kama ungekuwa ni Mr. Kawina ungeanza kuwa na wasiwasi. Sasa tuache hapa kwa Manyanya bila kumsahau Mr. Kawina, twende tukazungumzie zaidi kwa Mudi Muzungu, namna ambavyo anakwenda kuleta shida kwa ndugu wawili, nikimaanisha kwamba Latifa pamoja na Johari. Unafikiri kwamba ni nani ambaye anakosea hapa? Lakini unafikiri ni nani ambaye anatakiwa apate lakini mwingine akose kati ya Johari pamoja na Latifa? Mimi nafikiri kwamba mtu ambaye anatakiwa kupendwa hapa ama anatakiwa na anastahili kabisa kuingia kwenye mahusiano na Mr. Pakalaba sio mwingine, nafikiri kwamba hii nafasi anayestahili zaidi kwa asilimia nyingi ni Joha, kwa sababu Joha mwanzoni kabisa alionyesha dalili zote za kumpenda, ila ni vile tu hakuwahi kumweleza Mr. Mudi. Lakini kosa ambalo naona anazidi kulifanya Joha, na nafikiri kwamba alitakiwa kuwa mpole, na kama angekuwa mpole maybe Mr. Mudi Muzungu angeanza kuchekecha mwenyewe akili ya kwamba ni yupi ambaye anamfaa kati ya Joha pamoja na Latifa. Kwa sasa naona kabisa kwamba Joha ana machepele chepele, hajatulia. Kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba hajatulia ni pale tu ambapo alimwambia Mudi ya kwamba alitakiwa ampende yeye kwa sababu yeye alionyesha dalili zote za kumjali na alionyesha dalili zote za kumpenda. Lakini kitu kingine alichokwenda kuharibu ni kwamba alimsemea vibaya dada yake ya kwamba yeye Latifa alikuwa hamhudumii vizuri. Yaani kifupi ni kwamba anatumia ule udhaifu ambao dada yake alikuwa nao awali, na wote tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Latifa alikuwa akimchukia Mr. Mudi Muzungu, lakini hii haimaanishi kwamba hastahili kupendwa na Mr. Mudi, na mapenzi siku zote huwa yanatokea tu bila sababu. Haijalishi mtu alikuchukia kiasi gani au alikuchukiza kiasi gani, wewe unaweza ukampenda tu automatically, kitu kama hicho hapo. So nafikiri kwamba hapo ndipo ambapo Joha anajiharibia. Kiufupi ni kwamba alitakiwa kutuliza akili, amwache Mr. Mudi aamue mwenyewe ya kwamba huyu mwanamke Latifa niliyeamua kumchagua awe mpenzi wangu ananifaa au hanifai, anatoka na kibabu, ni date naye au niachane naye, kwa sababu naona kabisa future yetu haipo, kwa sababu huyu mwanamke anategemea zaidi kwa mwanaume mwingine ama yule mzee. So kiufupi ni kwamba hapo ndipo ambapo Joha alikosea. Lakini pia tuliweza kuona jinsi ambavyo sister yake Latifa aliweza kumkejeli dada yake kwa kumuomba kwamba kama anataka kuishi kwenye mapenzi na Mr. Mudi anatakiwa kwa sasa amtambue kama shemeji yake kwa sababu alishachelewa. Lakini wengi tuliweza kuona akiwa anaongea sincere, yani akiwa anaongea kabisa amemaanisha kwamba anamuomba msamaha dada yake Joha kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini ukijaribu kuangalia maneno yake yalikuwa inaonekana kabisa kwamba ni maneno ya kejeli, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba hata Latifa hafai kuwa mpenzi wa Mudi.